Katika kila kona ya Tanzania kuna simulizi za maisha zinazoonyesha kuwa ulemavu si mwisho wa matumaini.
2018 nikapoteza mguu wa kwanza, 2023 nikapoteza mguu wa pili.
Licha ya kupoteza miguu yote miwili, Moshi Masudi Mpanda, mkazi wa Kivule jijini Dar es Salaam, hajakata tamaa ya kutafuta riziki.
Wanasema bora uwe na ndoano uende ukavue mwenyewe samaki baharini kuliko kupewa samaki, maana utamla ataisha.
Kila anaposikia kuna fursa ya kujipatia kitu, hujitokeza bila kusita, akipambana kuhakikisha familia yake inaendelea kuishi kwa heshima.
Nilivyopata hii fursa nikaona kwamba hii itanisaidia kwa sababu hata hivyo nilikuwa nimekwama. Mtoto na maana angeanza shule na nguo zile zile za alizofunga naye shule na madaftari yale yale.
Leo tumekuja Kivule, jimbo hili lote la Kivule lenye kata 6 kuja kugawa sare za shule 2500 na mnaona watoto wote wametimia.
Mimi naitwa Ndaba, tuungane kwa simulizi fupi ya Mzee Masoud.
Changamoto niliyokuwa naye mimi ni maradhi. Nilikuwa mimi nasumbuliwa na sukari. Kwa hiyo 2018 nikapoteza mguu wa kwanza, 2023 nikapoteza mguu wa pili. Kwa hiyo mimi naishi na familia yangu na mke na watoto watano. Na baada ya kupata changamoto hii, ina maana uwezo wa kufanya kazi, ina maana nifanye kazi za kuchagua kazi ambayo inaendana na mimi, sababu familia inanitegemea. Nikaamua kujifunza udereva wa bajaji. Kawa naendesha bajaji, lakini changamoto sijapata bajaji, na bajaji yangu mwenyewe sijapata. Na naendesha bajaji za watu naye zina changamoto wakati nakaa nyumbani. Na kama ingelikuwa kuna uwezekano ningepata, ni bora ni wanasema bora uwe na ndoano uende ukavue mwenyewe samaki baharini kuliko kupewa samaki, maana utamla ataisha. Lakini napenda kujishughulisha mwenyewe, yani nipate bajaji hata iliyotumika, yani used, nipate ile pale nifanyie ukarabati, maisha yaendelee. Kwa hiyo fursa ilivyotoka, akaniambia, akanipigia simu, nikaandika majina ya mtoto na akaniambia siku ya kuja ambaye ndio leo, na ndio nimefika hapa. Na hata kufika kwangu hapa nimekuja kwa msaada huyo mjumbe, kwa sababu kule nilipo ni Kiombo, ni mbali kidogo na hapa. Kwa hiyo unakuta nilibidi anikodie bajaji mpaka hapa na basi na hii hapa ndio nimefika hapa kwa ajili sema kuna mbunge na ameamua kuwasaidia watu wenye matatizo, wenye watoto yatima, watoto ambao wazazi wao wana matatizo, vifaa vya shule.
Leo tumekuja Kivule, jimbo hili lote la Kivule lenye kata 6 kuja kugawa sare za shule 2500 na mnaona watoto wote wametimia. Na sare ni hizi, tutagawa sare za shule, tutagawa padi za wasichana, lakini pia tutagawa sabuni, miswaki na vitu vingine. Sisi kama Mtarawanje Foundation tumekuwa tukifanya mambo ya namna hii kila mwaka, na tunafahamu kwamba tunachokwenda kukigawa hakiendi kumaliza challenge yote, lakini kinaweza kupunguza makali. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wenzetu wa Kivule wapokee kwa kidogo hichi ambacho tumejaliwa sisi kuja kuwagusa. Tunafahamu serikali wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha sekta ya elimu imekuwa bora zaidi. Mheshimiwa Rais ameboresha kwenye miundombinu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa shule mpya, maabara na mambo mbalimbali. Lakini Wizara ya Elimu nayo imegusa katika usimamiaji wa sera ya elimu nchini kote. Sisi kama wadau wa elimu tunaona sasa tuwaguse wenzetu moja kwa moja. Tunafahamu hatufanyi hivi kwa maana labda serikali ina majukumu mengi. Tunajua serikali inaweza kufanya haya, lakini na sisi tunaendelea kuwagusa japo kwa kiwango kidogo tulichokuwa nacho.
Kama viongozi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza mazingira bora yale ambayo yeye amekwisha yaanza kwa kuweka miundombinu. Sisi tunawawezesha sana wanafunzi ambao wana mahitaji maalum kwenye ile elimu bure, yako mahitaji ya kimzazi, kwa maana sasa ya uniform, kwa maana sio ya sabuni, kwa maana mnasema zile taulo za watoto, Chakula yako sasa yale ya kifamilia kwa maana ya mtu mmoja mmoja, lakini yale ya kwa ujumla ya serikali, Rais Samia ya elimu bure na kuweka elimu bure kwa vitendo imekwisha kamilika ndani ya jimbo letu jipya la Kivule. Sasa kilichobaki ni sisi kusukuma gurudumu lile kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais.